Naitwa Daudi Saidi Ramadhan, ni katibu vyuo na vyuo vikuu Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam, na tuko hapa mbele yenu viongozi wa vyuo na vyuo vikuu Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaita ndugu waandishi wa habari ili kuweza kwa pamoja kushirikiana na kuweza kuonyesha umma jambo ambalo linaenda kufanyika siku ya tarehe 26, siku ya Jumamosi, ambayo tutakuwa na matembezi ya amani. Matembezi hayo ya amani yatahusisha vijana wanaotokana na vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wote kwa ujumla, hali kadhalika na makundi mbalimbali ambayo yanamuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, sisi kama wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumesimama imara na tunahakikisha kwamba kuelekea uchaguzi mkuu tunasimama nguvu moja imara kuhakikisha kura za Dr. John Joseph Pombe Magufuli zinapatikana kwa wingi. Kwa hivyo basi, tumeungana kuanzia siku hiyo ya siku ya tarehe 26, tutaanzia maandamano yetu ya amani kuanzia viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutaanzia pale viwanja vya Mnazi Mmoja mnamo muda wa saa 1 asubuhi kuelekea viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa hivyo basi, jambo hili tunaenda kuonyesha umma kwamba vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunasimama na tunaunga juhudi za serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na lengo letu na dhamira ni kwamba tunataka kuhakikisha kwa mambo aliyoweza kuyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka kufikia hapa tulipo, ameyafanya mambo mengi. Na sisi kama vyuo na vyuo vikuu tunataka kuhakikisha anashinda kwa kura ambazo zinasimama na zinaendana na hadhi ya yale aliyoyafanya. Hatutaki kumpa kura tu ili mradi amepata kura, hapana. Kura ambazo tunahakikisha kama vijana ni wapate kura kulingana na hadhi ya mambo aliyoyafanya ambayo yanaonekana. Na sisi kama wabeba ilani wa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana kupitia vyuo na vyuo vikuu, tutahakikisha hilo. Na huko aliko tunamuomba na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aamini kwamba vijana tuna imani na yeye. Kwa sehemu ya vyuo na vyuo vikuu ametusaidia mno. Ametupa fursa ya mikopo, mikopo imeongezeka kutoka 2015 mpaka 2020, mikopo inafika kwa wakati, hakuna migomo vyuoni. Watu wanasoma kwa nafasi vizuri, wanamaliza masomo yao, na pia tunamhakikishia na kumwamini na kumwombea kwa Mungu, kwani ni rais ambaye ana maono. Tumejionea hivi juzi kati kulikuwa kuna janga la corona. Vyuo vingi au wenzetu wengi katika nchi mbalimbali walishindwa kuendelea na masomo mpaka hivi sasa tunavyoongea, lakini kulingana na maono aliyoweza kujaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuhakikisha vijana wengi wanaendelea na masomo na kuweza kuruhusu shughuli za masomo kuweza kuendelea. Kwa maana hiyo, kwa nafasi hiyo na kwa maono hayo aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na sisi kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu tunahakikisha anaenda kushinda ushindi wa kishindo, na sisi tutasimama na tutajitokeza kupiga kura. Kwa hivyo basi tutahakikisha kura nyingi zinaenda kwa CCM.
Katibu wa uhamasishaji Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Tumeandaa matembezi ya amani kabisa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam yakiwa yanaratibiwa na Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Lengo hasa na madhumuni haya katika matembezi haya ni nini? Tunahakikisha kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho serikali yetu ya awamu ya tano ikiwa chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameyafanya mambo mengi ya kuturidhisha, mambo mengi yanayotupasa sisi kuhakikisha tunaenda naye kwa awamu nyingine ya tano, ili aweze kuhakikisha anasimamia yale ambayo yalikuwa yanalega kwa kipindi hichi, lakini anaenda kuyaimarisha zaidi pale alipofanya. Sisi kama vijana tuna faida nyingi na tunaweza kusema popote na kusimama kama vijana kwa uimara na kwa uthubutu, tunaenda naye John Joseph Pombe Magufuli kwa awamu nyingine, kwa sababu njoo tuangalie miaka iliyopita tulikuwa tuna shida sana masuala ya ajira, lakini ukizungumzia swala la ajira, serikali ikatafakari, ikazungumzia nini? Ikaja na mpango mkakati kuimarisha mifumo ya kisera, mifumo ya kisheria kwa kutunga sheria ndogo ndogo, kuileta kwenye serikali za mitaa 4% kwa vijana. Leo hii tunajivunia, tunapata mikopo ile 4% ya halmashauri, tunafanya biashara zetu ndogo ndogo, japo tuko katika maeneo mbalimbali ya vyuo. Si hivyo tu, hata wanawake pia tumepewa 2% Ambao zamani ilikuwa ni shida kidogo, kwa awamu ya tano wameweza kutekeleza hili. Wanawake wamekuwa ni wajasiriamali wakitumia nini? Wakitumia ile 2% ya wanawake ikiwa imeongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Tuangalie mifuko iliyokuwa inazalishwa plastic. Ni nchi gani leo hii ambayo inaweza kujivunia swala hilo? Tuliamua kusimama na kuhakikisha kwamba tunapoteza uzalishaji na matumizi ya plastic ambayo 9% tu ilikuwa inaweza kutumika kama recycling, kutumika kama kwenda kutumika kwenye kazi zingine. Lakini mkoa wa Dar es Salaam leo hii mifuko hatuioni, ilikuwa inasababisha magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Leo tunaishi katika raha mstarehe kabisa. Hivyo basi tunaenda tena kukichagua chama chetu cha Mapinduzi, waendeleze na kuimarisha yale ambayo yamefanywa kipindi hichi cha nyuma, lakini tuna imani chama chetu hiki ni kikubwa, chama ambacho kina sera na mifumo iliyokuwa thabiti kwa Watanzania. Chama hichi ndio chenye kuunganisha sisi, chenye kuimarisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar na Tanganyika kwa ujumla. Hivyo basi tunaenda kusimama na Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwenye nafasi zote za udiwani, za ubunge na nafasi zingine kama uraisi ambao ni yeye atasimama kwa miaka mingine. Tukichague chama chetu sisi kama vijana wa vyuo ambao tunaaminika, ninaamini tukienda kwenye jamii zetu, tumeamua kuondoka na John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa majina mimi naitwa Furaha Dominiki, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwanafunzi mzalendo mwenye kuipenda nchi yake na ni mwanafunzi anayemalizia master ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi kama mwanachuo nimeungana na wanavyuo wenzangu kwa ajili ya lengo moja tu la kuonyesha ulimwengu tunaungana kama vijana, kwani vijana ndiyo future ya nchi yetu. Vijana tukishikamana, hasa wanavyuo tunaoelewa mabaya na mazuri haya yanayoenezwa na wenzetu hawa wa upinzani, kutukwazanisha, kutuvunjisha amani ya nchi. Tukasema sasa sisi kama vijana wanachuo ambao tunaelewa mabaya ambao yanaweza kaenezwa na watu ambao hawana dhamira njema na nchi yetu, tukasema sasa tuanze kwa pamoja, tukatae haya, na tunakataa kwa namna moja ya kusema tunatembea kwa pamoja kwa amani, kuonyesha ulimwengu sisi nchi ya Tanzania kama inavyoenezwa ina amani na sio kwamba tuna magomvi kama yanavyoenezwa hapa. Na uchaguzi huu tunataka tuonyeshe ulimwengu ni uchaguzi ambao unafanyika kwa amani na bila mtu kusingizia kwamba ameonewa au amefanyiwa fujo. Kama mimi miongoni mwa wanafunzi, tena miongoni mwa wanafunzi mtu bora aliyeonyesha nia na yeye ya kugombea, kama Mheshimiwa Rais aliyosema vijana mwenye uwezo yoyote, mwenye uwezo wa kuhisi kama anaweza akashika nafasi, na sisi tukajitokeza. Ni wakati pekee wa Rais Magufuli aliyeonyesha upendo wa dhati kwa vijana, na vijana wote tukahamasika mpaka kuingia kwenye nafasi za kisiasa, na miongoni mwao mimi mwenyewe nikatusua, lakini ni kwa sababu ya upendo wa rais wetu huyu anayetupenda sisi vijana. Tukaona hivyo basi hatuna budi sasa ya kuungana vijana kumwonyesha Rais Magufuli. Kwanza tunayashukuru yale yote aliyotufanyia, kwani hatuna cha kumlipa kwa yale yote aliyotutendea sisi, ila tutamlipa kwa kumwonyesha tunampenda na dua zetu zote ni kwake yeye. Mwenyezi Mungu aweze kumpa maisha marefu kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu, kwani kila mtu anajua yale yote yaliyofanyika ndani ya miaka 5. Hata hao wapinzani wametoka Ulaya, wamefika nchi kwetu hapa, wana raha, mtu anatembea anatukana anavyotaka, lakini watu wote wamemwacha. Lakini ukija kuona hapa sisi na vijana sisi tunakataa sasa kutumiwa kwa namna yoyote na mtu yoyote mwenye dhamira mbovu ya nchi, na tunataka tuwahamasishe vijana wote, tuwaombe hao wanasiasa, badala ya kutafuta kutengeneza maneno ambayo yanaweza kutukwazanisha sisi kama nchi, watengeneze hoja zenye kuleta maono kama hoja anazozionyesha Mheshimiwa Rais, hoja ambazo ukiona anavyoongea unaona kabisa inaonyesha ndani Tanzania ijayo ni Tanzania yenye amani, Tanzania yenye maendeleo. Hivyo basi kama vijana tukasema sasa tutoke na wazo moja la kusema tutatembea kwa amani, kuonyesha hasa vijana ambao tutatoka jiji la Dar es Salaam, tuonyeshe tunatembea kwa amani kutoka Mnazi Mmoja mpaka viwanja vya Tanganyika Packers. Na umoja huu haujahusisha vijana wanavyuo tu. Umoja huu utahusisha watu wa dini, Viongozi wote wa dini tutakuwa nao kwenye maandamano hayo. Tutahusisha hawa watu wenzetu hawa walemavu. Albino sasa hivi hatujaona albino yoyote ndani ya miaka 5 kama kuna ripoti amekatakata mapanga. Uwezo kuona leo hii mtu anakuja kutuambia vijana Tanzania haina amani. Tuwaone, tuwakatee hawa watu. Watu wanaokuja kutupotosha, watu ambao wanataka sisi tukwazane, tupigane ili wapate cha kusemea kwenye mataifa yaliyowatuma. Sasa tukasema vijana si tutakataa, na tunakataa kwa sababu sisi hii ni nchi ni ya kwetu. Vijana ndio tunaitegemea hii nchi, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia. Wazazi wetu wanatuandalia mazingira mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Tukasema wanasiasa yoyote anayejipanga kutukwazanisha tumkatae, tumkatae kwa maombi, tumkatae hata kwa namna yoyote, tumkatae kwa sababu hii ni nchi ya kwetu. Tukasema sasa sisi tutakipigania Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama pekee ambacho kimetoa kiongozi mwenye uchungu na nchi yake, mwenye upendo na watu wake, mwenye kuona maono ya dhati na nchi yake, mwenye imani ya Mungu kubwa kuliko marais yote yawezekana duniani. Ni rais pekee mwenye uchungu na watu wanyonge. Tukasema vijana sasa, vijana wenye nguvu, wenye nia ya dhati, jeshi imara, jeshi ambalo linaweza kupigana hata bila silaha. Tupigane pamoja, tupigane kwa hoja, utushawishi kwa hoja, kutueleza utafanya nini kwenye nchi yetu. Usituambie si tumwage damu kwa ajili ya nchi yetu. Tukatae. Ni serikali gani ambayo inaweza kutengeneza miundombinu? Na miundombinu ikitengenezwa ndio maendeleo ya nchi. Lakini leo mtu anakuambia eti flyover haifai. Unataka utufanye sisi twende tutumie masaa 3 Ubungo kwenda Kariakoo kwa ajili ya shughuli zetu. Unataka utufanye sisi tuishi kwenye mitaro mibovu kwenye nchi yetu. Sasa unamwona mtu huyu anatushawishi kwenye mambo ya hovyo, mtu anatengeneza sera za hovyo. Lakini wananchi wetu tuwaambie kwamba ndugu zetu, mama zetu na wazazi wetu kwamba hawa watu ni waongo, ni watu ambao hawana maono ya kweli kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nikasema sisi waandishi wa habari leo tumekusanyikana hapa kuwaeleza, na nyie mpaze sauti, muitangaze nchi katika haki, muitangaze nchi katika maono ya kweli ambayo tunayaona. Kila mtu ni shahidi sasa hizi, wafanyabiashara sasa hivi wanafanya biashara zao kwa amani. Leo hii mtu anakuja kusema machinga kodi, ile kitambulisho kilichopewa kwa ajili ya kuwatambua, mtu anasema kodi ya kichwa. Unaona kabisa huyu ni shetani anayetaka kupotosha ukweli.
Jina naitwa Mwalimu Emmanuel Patrick, ni kiongozi wa chama cha walimu kinaitwa hicha cha KUHAWATA. Kwa hiyo mimi kwa nafasi ya pekee kwanza nipende kuwashukuru uongozi wa jumuiya ya chuo kikuu kwa kuweza kututambua sisi kama walimu na kutupa mwaliko na kuweza kutupa huu mwaliko. Mimi labda kwanza niwapongeze pia, napenda pia kuwapongeza pia kwa kuweza kuandaa maudhui haya ambayo yamelenga katika swala zima la amani, maandamano ya amani. Labda tu niseme mambo machache kwa kuwa muda ni mfupi. Mimi katika kipindi cha awamu hii ya tano nimeshuhudia yakifanyika mambo yafuatayo kipindi cha hiki cha Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa, sisi walimu tumekuwa tukipandishwa madaraja, lakini pia niseme kwamba hata fedha za likizo pia tumekuwa tukilipwa na madai mbalimbali yamekuwa yakilipwa mara kwa mara, lakini pia kwa sababu mimi pia nina disability, ni mwalimu mwenye disability, kuna vifaa vya zaidi ya bilioni 3 pia vimenunuliwa kwa maana ya sisi non-sighted, kuna visual, kuna braille, Perkins braille machines zimenunuliwa, kuna braille paper, kuna talking computer, kuna laptop, kuna recorder, lakini pia kwa wale wenye hearing impairment wamenunuliwa hearing devices, na wale wenye physical disability pia wamenunuliwa, kuna baadhi wamenunuliwa bajaji, kuna wengine pia wamenunuliwa wheelchair, na mambo mengi yamefanya, hata pia kuhakikisha kwamba watu wenye disability kwa maana non-sighted wote tumehakikisha kwamba tunapatiwa nyumba, na kwa mfano manispaa Ilala imekuwa imejitahidi pia na kulipa madai mbalimbali ya walimu hata kupitia pia fedha za ndani. Kwa hiyo tu labda kutokana na muda mrefu, lakini pia nisisahau kwamba katika kipindi pia cha awamu ya tano pia Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba kila mfanyakazi anapata uhuru, na ndio maana pia katika kipindi hiki wafanyakazi tumekuwa huru kujiunga na chama chochote. Mfano mwalimu sasa hivi anaweza kawa CWT 2% au akaamua pia kujiunga kwetu cha kuwa watu akakata shilingi 5,000. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais, tuna kila sababu sisi walimu sasa. Nafikiri hakuna mwalimu aliyelalamika sasa hivi kwa kiasi kubwa kwa swala hili.
Lakini leo hii ndani ya miaka 5 hii nyinyi ni mashahidi. Mlishasikia mlemavu gani kafunga barabara? Mlishasikia mlemavu gani kapigwa? Mlishasikia mlemavu gani kagoma? Nani kenda kumfungia kiongozi wa nchi?
Kwa hiyo yote hayo ndio narudi pale, akufae kwa ziki. Kwa hiyo sisi tunamuahidi Mheshimiwa Rais, mgombea wetu, kula za walemavu, kwa sababu zinapatikana mapema saa 4 asubuhi. Walemavu wa mkoa wa Dar es Salaam watampa kula mapema. Kwanza katupa heshima. Leo hii walemavu tunathaminika, tunaoa wanawake wazuri na tunaolewa na wanawake.
Upande wa tasnia yangu ya wasanii, tunamshukuru sana Rais John Pombe Magufuli kwa sababu tulikuwa tuna contradiction nyingi, lakini mojawapo na ni kubwa zaidi ilikuwa kazi zetu zinasimamiwa, sisi tuko chini ya Wizara ya Utamaduni, kazi zetu zinasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo kuna contradiction hiyo ambayo ilikwenda kwa miaka mingi, viongozi wengi wakopo hawaioni wala hawaoni kama hili ni tatizo, kwamba wewe mtu mmoja fani yako ni moja, lakini unasimamiwa na wizara mbili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais John Pombe Magufuli, siku yake ni moja tu na dakika moja aliamua kutengua na kuitoa COSOTA kutoka katika Wizara ya Biashara na Viwanda na akatuletea au akaturudishia nyumbani ambako ni wizara yetu ya utamaduni. Kwa hiyo kwamba ni msikivu, anaweza kutusikia hata sisi wasanii. Tulikuwa miaka ya nyuma tunatumika tu wakati kama huu wa kampeni, baada ya pale hatuonwi, shida zetu hazitatuliwi. Lakini tunamshukuru yeye pamoja na timu nzima ya serikali ya awamu ya tano kwa kuliona hilo. Lakini kama haitoshi, ndani ya Twanga Pepeta kuna vijana na siku ya Jumamosi tunakwenda kushiriki na vijana wa vyuo pamoja na vyuo vikuu kwa ajili ya maandamano ya amani, lakini pia kwa ajili ya kwenda kutoa burudani katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe. Kwa hiyo wewe Mtanzania ulioko nyumbani, basi tunakuomba kama utaweza kufika, utaangalia katika TV station na pamoja na media zote ambazo zitakwenda kurusha live kwamba wa vijana wa Kitanzania wa vyuo na vyuo vikuu, lakini pamoja na sehemu mbalimbali wanakwenda kuongea nini. Lakini mwisho wa hayo yote tukapige kura.
Naitwa Susan Natasha Humba. Ni mwigizaji kutoka Bongo Movie na pia kwa sasa hivi naonekana katika tamthilia ya Panguso na nakilisha sauti pia katika tamthilia ya Feriha na Beautiful Stranger ambazo zinaonekana kupitia king'amuzi cha Azam. Lakini kwa hapa nimekuja kama mwigizaji nikiwa na kikundi cha Sisi na Magufuli. Na swala hili la maandamano limekuja kwetu kama faraja, tumelipokea vizuri na tunasema asante sana kwa vijana wetu. Vijana ni nguvu ya taifa na kile walichokiwaza ni chema sana, tumekiona kwetu. Na kama nilivyosema, tumekuja na kundi la Sisi na Magufuli ambao kazi yetu sisi ni kuhamasisha na kuhakikisha kwamba siku ya Jumamosi watu wanakuja kwa wingi katika viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa hiyo sasa hivi, kuanzia sasa hivi ukitoka ukafika njiani ukakutana na gari linapiga PA, basi ujue ni kazi yetu sisi ambayo tunaifanya. Na shauku yetu kubwa ni kuhakikisha vijana wanajaa, au wananchi wa Tanzania wote, wananchi wa Dar es Salaam wote, maana wengine wamesema wanakuja kutoka mikoani, tumekuwa tukipokea simu, wanakuja kwa ajili ya siku ya Jumamosi.
Sisi kama wasanii tutakuwa upande wa kutoa burudani na kufanya watu wakisikiliza natoka na mambo vifike sawa sawa, kwa maana sisi tutakuwa upande wetu wa kuburudisha na kufanya watu wapate burudani siku hiyo.
Steven Stanley Lusinde. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania. Pia ni kiongozi wa Wamachinga, mwakilishi wa Wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii na nafasi hii kwa siku ya leo. Ni nafasi kwetu Wamachinga tulikuwa tunaitafuta, hasa kwa kipindi hichi ambacho kuna watu wametoka nje ya nchi, wao wamezoea kuishi maisha ya Kiulaya na hawajui mazingira ya Watanzania. Lakini pia tuliwahi kuwapa fursa kwenye nchi hii, wakawa wamekuwa wakizunguka kwenye viti ambavyo vilikuwa vya walipa kodi ya Watanzania, lakini hawakuwahi kujua maslahi ya wamachinga wala hawakuwahi kumtetea machinga. Lakini kadri siku zinavyokwenda wamekuwa wakituchafua, wakitusemea sisi, na wakati sisi pia wamachinga tupo, tunaweza tukasema ya kwetu kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wanafunzi wote wa vyuo vikuu nchini Tanzania kwa kuliona hili na kutuunganisha Watanzania, hasa sisi wajasiriamali wadogo ambao ndani ya miaka 50 ya uhuru wa taifa hili Tulikuwa tumepoteana na tulikuwa tumepotezwa na kila mtu katika taifa hili. Kwa hiyo niwashukuru sana sana wanafunzi kwa kuliona hili na kutuunganisha sisi katika kundi hili maalum, na ni kundi kubwa na jeshi kubwa. Nataka niwaambie waandishi wa habari kwamba kundi la wamachinga ni kundi kubwa na jeshi kubwa ambalo lipo tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa nguvu zote na hakuna propaganda.